Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Msanii Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena ameacha Watanzania wengi kwenye gumzo kubwa baada ya siku ya juzi kuposti video mbalimbali na chini pale alikuwa ameandika jina la Tanasha. Hivyo basi kwenye peji mbalimbali za udaku wakaanza kufuatilia kiundani zaidi Tanasha ni nani, kwa sababu maneno ya Diamond ambayo alikuwa anaandika kuhusiana na Tanasha yaliacha watu wengi kwenye gumzo kubwa. Na bahati nzuri zaidi Watanzania moja kwa moja wakaipata akaunti ya Instagram ya mwanadada Tanasha ambayo ina followers 100,000, na huyo ni radio presenter wa nchini Kenya, yani ni mtangazaji wa redio nchini Kenya. Na pia mwanadada Tanasha amepata kuonekana kwenye video mbalimbali kama video vixen. Ameonekana kwenye video moja ya Alikiba inaitwa Nagaramia, alikuwa kama video vixen kwenye miaka 2015 hivi kama sio 2016. Na watu wanasema kwamba Alikiba pamoja na Tanasha walishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Hivyo basi Diamond kwa namna moja au nyingine anakula makombo ya King. Hayo ni maneno ambayo yanaongelewa sana kwenye Instagram. Lakini ukiachana hivyo, mwanadada Tanasha pia ni mwimbaji, yani na yeye pia ni msanii. Kuna baadhi ya video mbalimbali ambazo huwa anaposti kwenye Instagram akionyesha kwamba na yeye yupo interested na masuala ya kuimba. Lakini baada ya watu wengi kufahamu kwamba huyu ni mpenzi mpya wa Diamond Platnumz, na msanii Diamond mwenyewe alithibitisha kwamba yule ni mke mtarajiwa wake, yani sasa hivi yuko serious pamoja na Tanasha. Of course last week mlikuwa kuna story moja ambayo inahusiana na Diamond kufunga ndoa hivi karibuni na bibi harusi alisemekana kuwa ni Kimnana, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Diamond na Kimnana sio tena, sasa hivi ni Diamond na Tanasha, na msanii Diamond anasema tusubiri harusi hivi karibuni. Lakini kwa uzuri wa Tanasha ambaye anatokea Kenya na uzuri wa Zari the Boss Lady umeacha watu wengi kwenye gumzo na kumchagua nani bora kati ya Tanasha au Zari the Boss Lady. Of course Zari pamoja na Diamond ni watu ambao walikuwa kwenye mahusiano ya muda mrefu sana, na mahusiano ya Zari pamoja na Diamond yalikuwa yanapendwa na kila mtu, yani asilimia kubwa sana ya watu kwenye Instagram pamoja na mitandao mbalimbali walikuwa wanapenda sana mahusiano ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Na pia Zari na Diamond wana watoto wawili, hivyo basi sasa hivi Zari na Diamond wanashirikiana tu kama wazazi, lakini kuachana waliachana toka mwezi wa pili tarehe 14 2018, na ni zaidi ya miezi 8 tangu Diamond na Zari waachane. Of course Zari amekaa kimya, hajawahi kupata kutuonesha mpenzi wake mpya ni nani, lakini Diamond ndo hivyo sasa hivi ametuonesha mpenzi wake pamoja na mke mtarajiwa. Ingawa pia msanii Diamond alisema yuko tayari kufunga ndoa na Zari the Boss Lady, lakini ndo hivyo, kwa bahati mbaya zaidi hawakufunga ndoa. Lakini this time msanii Diamond anaonekana yupo serious kidogo na mwanadada Tanasha. Hasa baada ya Diamond kumtangaza Tanasha kwamba huyu ni mpenzi wake mpya, kwenye Instagram wakachukua picha ya Tanasha pamoja na Zari the Boss Lady na kumlinganisha nani mkali. Of course kuna comments mbalimbali, mimi kama Hot Chamber TV nimekusanya comments mbalimbali kuhusiana na uchaguzi, yani zile kura, kuona nani amempa mwenzake kipigo cha mbwa koko. Tanasha ni mzuri au Zari ni mzuri, na nani anafaa kuwa mke wa Diamond Platnumz tangu Diamond atangaze kwamba anamuoa Tanasha. Okay, na hizi hapa ni comments ambazo zimepatikana moja kwa moja kutoka mtandao wa Instagram baada ya peji moja kuposti na kuandika nani mzuri kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna, mpenzi mpya wa Diamond Platnumz. Hii ni comment ya kwanza inasema usifananishe Zari na vitu vya kijinga. Okay, na hii hapa inasema du, wambea tayari mmeanza kazi. Sasa utamfananishaje mzee na kijana? Ila wote wazuri. Kuna huyu hapa anasema Zari kiboko ya vinuka mkojo. Na huyu hapa anasema msimfananishe Zari wangu na watu wa ajabu ajabu. Na huyu anasema Zari ndo mwisho wa matatizo yote ya Diamond Platnumz. Na huyu anasema Zari bibi huyo kigoli.
Mwingine anasema Zari kifaa, na huyu hapa anasema mbona mnamfananisha Zari na vinuka mkojo kwa nini lakini? Na huyu mwingine anasema usimfananishe mtoto wa miaka 22 na mama wa miaka 45. Kuna huyu anasema Zarina Hassan nampenda sana. Na huyu mwingine anasema Zari. Na hii hapa inasema uzuri wa muonekano na kikubwa zaidi uzuri wa akili. Mondi hata kaa apate mwanamke kama Zari. Hii ni comment moja kwa moja inamsifia Zari na inasema kwamba Diamond hawezi kupata mke au mwanamke kama Zari the Boss Lady. Na hii comment inasema Zari bwana, na hii hapa inasema usifananishe meli na MV Bukoba, wewe mwehu nini? Zari ni chombo, Zari ni mzuri, Zari anapendezana na Diamond Platnumz. Na huyu hapa anasema Zari, mwingine anasema Zari, na huyu hapa anasema Zari huwa ananikosha sana, anapangilia mavazi, ni mzuri pamoja na msafi. Okay, na hii hapa inasema huyu Zari noma. Huyu anasema Zari, mwingine anasema Zari kiboko yao. Kuna mwingine anasema Zari ni kiboko ya Hamisa, Zari ni kiboko ya Tanasha, Zari ni kiboko ya wapenzi wote ambao tayari walishakuwa na mahusiano na msanii Diamond Platnumz. Na hizo ni baadhi ya comments ambazo zimepatikana moja kwa moja baada ya peji moja udaku nchini Tanzania kuposti na kuuliza nani mzuri kati ya Tanasha mpenzi mpya wa Diamond au Zari the Boss Lady mpenzi wa zamani wa Diamond ambaye mpaka sasa hivi ana watoto wawili wa Diamond Platnumz. Of course nchini Tanzania na hizi comments ambazo zimepatikana leo, asilimia kubwa ya watu wameonyesha kwamba wanampenda Zari the Boss Lady, mpenzi mpya wa msanii Diamond. Anaonekana amepata kula chache kutokana na hizo kula ambazo zimepatikana siku ya leo. Of course kuna research mbalimbali ambazo tayari Watanzania wameshafanya, kuna website mbalimbali pamoja na blogs mbalimbali wameshafanya kuangalia ni nani anafaa kuwa mke wa Diamond Platnumz. Na Zari ameibuka kidedea, yani watu wengi wanapenda sana mahusiano ya Zari pamoja na Diamond Platnumz kwa sababu wanasema ingawa Zari alikuwa ashamzidi Diamond Platnumz umri mkubwa zaidi ya miaka 8, lakini Zari ni mwanamke sahihi kabisa kwa Diamond. Msanii Diamond angepaswa kumwoa Zari the Boss Lady. Na Disemba mwaka jana msanii Diamond pamoja na Zari walitangaza kwamba watakuwa wana harusi na harusi hiyo itagharimu zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania. Hayo ni maneno pamoja na malengo ambayo Diamond pamoja na Zari walishaweka kabla hawajaachana, lakini kwa bahati mbaya zaidi msanii Diamond ndio hivyo amesonga mbele na Zari the Boss Lady mpaka sasa hivi inasemekana bado yupo single, lakini tunatarajia kuona harusi ya Diamond na mwanamke mwingine this year au mwakani 2019 mwanzoni. 2018 mwishoni inaonekana kuwa ni mwaka wa baraka sana. Mpaka sasa hivi Hamisa Mobetto tayari amemtambulisha mpenzi wake anaitwa Josh Adeyeye, pamoja na Wema Sepetu alimtambulisha mume wake aka future husband anaitwa official PCK kwenye Instagram, yani anaitwa Patrick, ni raia wa Burundi. Na Diamond amemtambulisha mpenzi wake mpya huyu anaitwa Tanasha, ni raia wa Kenya. Hivyo basi wasanii wa Tanzania wa Bongo Movie wameamua kufanya mapinduzi, wanatafuta wapenzi nje ya nchi. Msanii Diamond Kenya, Hamisa Marekani na Wema Sepetu Burundi. Of course sisi Hot Chamber TV tunasubiri kuona Zari the Boss Lady atamtambulisha nani. Of course Zari ni mtu ambaye ana akili nyingi sana na anajielewa sana, sidhani kama atakuwa tayari kufanya maisha ya mahusiano yake yawe public kama wanavyofanya watu wengine. Of course wote wana akili, lakini Zari ni mtu ambaye yupo tofauti kidogo na watu wengine. Utaachia hapo chini comment kuhusiana kipigo alichotoa Zari kwa mpenzi mpya wa Diamond kwa kumshinda kura nyingi zaidi. Ijapokuwa Diamond ndio hivyo ashatangaza kwamba huyu ni mke wake mtarajiwa. Mimi ni Hansi David HD na hii ni Hot Chamber TV. Nimshukuru kila mmoja ambaye amepata nafasi na kutazama video hii. Asanteni sana. Tukutane kwenye uwanja wa comment hapo chini tuone unamchagua nani kati ya Zari au mpenzi mpya wa Diamond Platnumz anaitwa Tanasha. Asante sana.